Boma. Akaleta malori, akapatia kila mtu shilingi 1,000 moja, watu wakakula. Siku ya uchaguzi imebaki siku 4, hoteli ikafungwa. Mtu ya Moi akapata kura 1,700. Yule wa DP, history is repeating itself today. At we have a DP candidate kama yule alikuwa Kipipiri akapata 29,000 votes. Mimi nauliza nyinyi, nikiwa kiongozi wenu, tukiungana na Lenny Kivuti na JB, huyu candidate wa Karinda na Kasongo against the people of Mbeere. This is a contest between Kasongo and Karinda on one side na watu ya Mbeere on the other side. Nani atashinda? Nani atashinda? The contest is simple. Kwa sababu huyu kijana ameletwa, na hiyo kijana hana makosa, ni mtoto wetu. Tutamsaidia huko mbele tukiunda serikali. That boy, there is no problem. Anatumika tu, hata hana kura ya hapa Mbeere. Utapigia kura mtu namna gani hawezi jipigia? Unless your head is not working. No uikirie kura mtu taikeirie. Si uchaguzi naanza asubuhi, kwanza unaweka kura yako. Bibi yako anaweka, watoto yako wanaweka, alafu unaambia wengine wakuunge mkono. Sasa huyu candidate ya Karinda hana kura hapa, bibi yake hana kura hapa, alafu ati mupewe pesa, ati mpigie mtu hawezi jipigia kura. Ni ujinga, si ujinga? Na wewe William Ruto unasema ati sisi hatuna akili. Wewe unasema watu ya Mbeere hawana akili. Tariki 27 ikifika saa 6 ya usiku itajulikana kati ya William Ruto na watu ya Mbeere nani hana akili na ni nani yako na akili. Na wewe Karinda, hapana tisha watu ya Mbeere North. Wewe ukuji hapa, hakuna kazi umefanya hapa Mbeere. For 3 years you have never come to Mbeere. Umekuja hapa kuleta candidate, kulazimisha watu ya Mbeere. Ati unasema kura yako na Kasongo inatosha kumpitisha. Ati unasema watu ya Mbeere kwa sababu hakukupigia kura, ati utawafundisha adabu. Ati unasema huyu Kivuti, huyu Lenny mtoto ya hapa, mzee ameheshimika, unamtukana. Ati gathuri kau ka Mbeere, eh? Ukaruma Lenny Kivuti. Muthuri wa bata wihetwo gitio ni andu a Mbeere. Unatukana yeye mkiwa na Kasongo. Watu ya Mbeere, naomba mchunge heshima ya huyu mzee Lenny Kivuti. Reverend huyu JB Muturi tulikuja naye hapa Mbeere, tukauliza watu ya Mbeere wachague Kasongo. Akasema akipita atapatia huyu Muturi kiti ya waziri wa barabara, ndio akuje asaidie watu ya Mbeere, watu ya Embu, watu ya Kenya. Kufika pale akageuka, akampatia kiti ya Attorney General, akamwambia asaini vitu ya kuuza Kenya, akakataa. Akaenda akateka mtoto wake nyara, akaumiza huyu JB Muturi. Siku nilikuja hapa Kanyuambora na William Ruto, akasema JB Muturi ni mtu mzuri, amemtoa AG, amempeleka public service amsaidie. Baadaye akamfukuza, akarudi hapa na aibu. Huyu Ruto ni mnyama. Wewe umefukuza JB Muturi kazi, unamfuata mpaka Kanyuambora kwao nyumbani, ati umwaibishe mbele ya watu ya Mbeere. Ati hii uchaguzi, ati Kasongo anataka aoneshane Muturi ni bure, ati mpaka kwao nyumbani hakuna mtu anamsikiza. Wewe tulikupatia JB Muturi mtoto wetu akiwa mzima, baada ya kupigia wewe kura, umeturudishia mtoto wetu kwa aibu. Sasa unamfuata mpaka nyumbani kwao, ati unatoa pesa kwa kila Mbeere, ati huyu Muturi aanguke apate aibu. Andũ a Mbeere, nĩ mũgwĩtĩkĩra mũthuri ũyũ aconoke? Rĩu rĩ, arutirwo nguo agĩtigwo arĩ njaga, nĩ mũkuoya mũrĩngĩti mũhumbĩre njaga yake? Nĩ mũgwĩka ũguo? Na mimi niseme nikimalizia, nimeona.